Atawakkul, KUMTEGEMEA Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wanawachuoni wametafsiri maana ya atawakkuli ni i'timadul qalbi ala Allahi Ta'ala, ni moyo kuwa unamtegemea Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Yani mtu kama anahitaji mafanikio fulani au maslahi fulani, iwe moyo wake umetegemea hilo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, taban kupitia sababu za kimazingira, lakini moyo wake unakuwa unategemea kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndiye ambaye anayapasisha na kuyapitisha hayo. Atawakuli ina sharti la asbab, yani anayemtegemea Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla ni sharti afanye sababu. Kama anataka mavuno alime na achunge. Hizi ni zinaitwa ni sababu za kimazingira. Kama anafuga afuge vizuri, afate kanuni za ufugaji. Kama ni kilimo afate kanuni za ulimaji. Kama ni biashara afate kanuni za wataalamu na watu waliofanya utafiti na wana experience katika biashara. Hizo ni sababu zinajulikana, na wanadamu katika hili hawahitaji kupewa maelezo mengi sana, kwa sababu wao wenyewe hizi sababu wanazikimbilia bila hata ya kuhimizwa, na mazingira tabani yanawalazimisha na yanawaita. Sababu za upande wa pili ni sababu za kisheria, sababu za kidini. Sababu ya kidini katika hili jambo la atawakuli imetajwa katika Qur'ani, watawakkal ala al-azizi rahim, mtegemeeni yule ambaye ni mwenye nguvu, ambaye watawakkal ala al-azizi rahim, mwenye nguvu na mwenye huruma. Kwa hivyo mwenye kutawakali hapa ameambiwa mtawakali mwenye nguvu. Hiyo ni message kwamba awe na imani juu ya yule ambaye anamtegemea. Kiswahili nasemaga, unamwambia mtu ninakuaminia bwana, awe anamwaminia Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla, asiwe na mashaka naye kwamba ni Al-Aziz, ni mwenye nguvu. Alafu huyu mwenye nguvu ni Ar-Rahim, ategemee na aweke akilini kwake kwamba ana huruma sana na waja wake, anayefanya kazi ngumu, anayefanya harakati na anajitoa katika hayo, na awe ana matumaini kwamba Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla atahurumia kazi ya mikono yake. Awe ana imani hii katika moyo wake, Al-Aziz Ar-Rahim. Alafu mbele aya ikasema alladhi yaraka, ambaye anakuona, hina taqum, yule unayomtawakali basi iwe unajioneshaga kwake yeye wakati unasimama kusali, wataqallubaka fi sajidin, na kugeuka geuka kwako pamoja na wenye kusujudu, yani jichanganye pamoja na kundi la waja wema wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Alladhi yaraka hina taqum, yani uwe unajioneshaga kwa Mwenyezi Mungu Jalla Jalalu. Ndio maana imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, taarafu ila Allahi fi rakhai ya'rifka fi shidda, jitambulisha kwa Mwenyezi Mungu wakati mambo yako ni mazuri, atakutambua na yeye wakati uko na matatizo. Isiwe tu wewe unategemea tu kumuomba Mwenyezi Mungu. Watu wengi wanamuomba Mwenyezi Mungu, lakini namtegemea Mwenyezi Mungu, namuomba Mwenyezi Mungu katika jambo lake, lakini hamwabudu. Hapa imetajwa alladhi yaraka, ambaye anakuona, hina taqum, hasa hususan katika swala, wakati unaposimama katika sala. Wataqallubaka, neno angalia hii shadda, taqallub. Taqallub ni fi'l mudha'af ambayo ina maana ya katika lugha, katika grama lugha ya Kiarabu inaleta maana ya unasali sana, unageuka geuka sana, hilo jambo la kuswali unalifanya yani ni kwa wingi. Wataqallubaka, ndio maana imekuja wasta'inu bisabri wassala, takeni msaada kwa Mwenyezi Mungu Azza wa Jalla kwa kusubiri na kusali. Wa auhaina ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bimisra buyutan waj'alu buyutakum qiblatan wa aqimu salah. Watu wa Bani Israil walipokuwa na matatizo na wao wana hamu ya kutoka katika matatizo, wakaambiwa wasali sana katika majumba yao kiasi kwamba nyumba zao zifai kuitwa ni qibla, muda wote kuta zake zinaelekewa kwa ajili ya kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akasema Ala al-azizi ar-rahim alladhi yaraka hina taqumu wa taqallubaka fi sajidin innahu huwa as-sami'ul alim. Na ujue kwamba huyu unamtawakali na kumuomba, tawakuli na imetaja hapa sharti lingine kwamba sharti la kuomba, manake anayeomba akatoa sauti katika maombi yake. Haya ni maombi ya ulimi, ndio maana ikatajwa ni maombi ya sauti, hata kama ni ya ndani, lakini ni sauti, ndio maana imetaja innahu huwa samiu alalim, Mwenyezi Mungu ni msikivu. Kwa hivyo unamsikizisha shida zako. Ndio Allah anajua shida zako, lakini ameweka sharti kwamba uziseme. Wa idha sa'alaka ibadi, watakapokuuliza waja wangu, fa inni qaribun ujibu da'wata da'i idha da'an, ninajibu maombi ya muombaji pale anaponiomba. Kwa hivyo lazima uombe. Allah anajua, lakini ameweka sharti lazima uombe. Kwa hivyo ukiomba, jua kwamba yeye anasikia na ni mjuzi wa kile ambacho unakiomba. Allah tuafikishe katika hizi maana adhim za tauhidi. Wabillahi tawfiq, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mnaona hii tabia